Watu wengi siku ya Kiyama watalia kwa sababu ya urafiki mbaya. Ya laitani lam attakhidh fulanan khalila. Kuna watu siku ya Kiyama watalia kwa ajili ya marafiki. Nini? Ameshindwa, ana lazima amridhishe rafiki yake. Lakini hawa marafiki ukifa hawatarudia mara pili. Maskini amefariki, Allah mrehemu. Tena huyo akusema Allah mrehemu si kila mtu. Lakini kuna kundi lingine linaokupa taabu, labda wale ambao wako karibu na wewe sana, katika marafiki wa karibu, mnafanya nao, mnaamiliana nao kibiashara. Hawa vile vile watakuwa ni siku chache, masaa, siku, wiki, wiki mbili, lakini mwisho pengine pale pale mazishini jamaa wapiga stori za kazini, washasahau wamekuja kumleta nani, na mwisho watarudi kwenye vicheko vyao. Na watu labda wale ahli zako, mkeo, wanao, wataendelea na huzuni siku kadhaa, miezi 4 na siku 10, lakini baada ya hapo utawekwa kwenye arshifu, kwenye faili ya zilizopendwa, hauko tena duniani. Haya ndiyo maisha yameisha, intahat qissatu dunia. Maisha ya dunia yote kisa chake kimemalizikia hapo. Jamal, urembo uliokuwa nao lau utafufuliwa baada ya wiki, walokuwa wakipenda kwa sura zako watakukimbia, hawezi kukushuhudia. Mali yako, afya yako, watoto wako, kila ulicho nacho, ujue hapo ndio habari yake imeisha. Lakini sasa yalobakia ni wewe na masala yanayokukabili ndani ya kaburi lako. Wapenzi waumini, tujitahidi sana na taamal fil faraidhi. Kila mmoja ajiulize, mimi kuna mambo ya lazima Allah ameniwekea ni wajibu niyafanye. Kuna mambo ya faradhi kama ibada. Mimi naswali swala tano kwa jamaa. Wajua faida ya kuswali kwa jamaa? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuswali safu ya kwanza akawahi safu ya kwanza, huyo anaingia katika sifa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna alayhi, anaipata swala ya malaika na Allah, unajumuisha kwenye swala ya Mtume inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mtu wa pili anayeswaliwa na Allah na malaika ni yule mwenye kupigania safu ya kwanza kwenye swala. Ni wangapi sisi muhimu kuswali, muhimu kuswali. Jamani, lazima kila mmoja wetu ajiulize, mimi kuna mambo ni faradhi kwangu, nimeyapa uzito kiasi gani katika maisha yangu?